Online TV.
Jina ya wabunge na wawakilishi. Karibu sana. Habari za saizi kwanza.
Salama kabisa.
Umefuatilia mchakato mzima ulivyokuwepo?
Naam.
Bila shaka kile ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa hamu ndio hiki ambacho kimetokea.
Ukitazama kwamba jambo ambalo wengi walilitazamia limeweza kutokea, kwa sababu wengi walitazamia kwamba Chama cha Mapinduzi, je, kitasimamia yale ambayo kimekuwa kikitangaza kwamba kitateua wagombea ambao wana sifa na ambao wamefuata kanuni za chama, ama kitaendelea na utaratibu uliozoeleka kwamba yoyote anaweza kupata nafasi bila kujalisha kwamba ana sifa za maadili na ana sifa za kuwa kiongozi. Lakini ukitazama wengi ambao wamepitishwa ni wale wagombea ambao ukitazama kabisa wana sifa na wana uwezo wa kwenda kuifanya ile kazi ya kibunge kama watapewa dhamana na wananchi katika weledi wa juu kabisa, ambao wanaenda kuwa sasa msaada mkubwa pia kwa serikali, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu ya kwamba wabunge wana jukumu kubwa sana hasa katika namna nzima ya kuisaidia serikali na hata pia katika kuwa chachu ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na ukitazama kwa mfano kuna majina ambayo kama Dr. Kimei unaona kabisa kwamba anakwenda akiwa na uzoefu wa kutosha hata katika utendaji wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenda kuongeza kitu fulani kwenye bunge. Na ukitazama pia na wengine kwa mfano wakina Shigongo na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo unaona kabisa watu wanaokwenda safari hii bungeni ni kweli wana kitu cha kwenda kusema bungeni ambacho kitaleta matokeo chanya kwenye nchi, tofauti na zamani ambako ilizoeleka kwamba yoyote anaweza kuwa mbunge hata kama hana kitu cha kuchangia. Lakini sasa unaona kabisa kwamba kwenye kundi kubwa ile ambalo CCM wamelipendekeza, tunaamini kuna kitu fulani takipata, na hata yale malengo ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema ya kutaka kwamba Tanzania ipige kasi ya maendeleo, tunaona kabisa wabunge hao ambao wanakwenda watakuwa na kitu cha kujadili. Hata ile miswada ya sheria watakaokuwa wanajadili, maana watajadili kwa weledi mpana na ambayo itakuwa na tija kubwa kwenye nchi hii.
Ni awamu ya kwanza, miaka mitano inaisha, tunaingia katika awamu ya pili. Kasi inahitajika iwepo ile ile. Sura mpya hizi hazikuogopeshi kwamba pengine kasi inaweza ikapungua kwa sababu wengi itakuwa labda pana kujifunza, ama ndio patakuwa na nguvu zaidi hapo?
Kama hivyo ukitazama, kwa sababu wengi ambao wamepata dhamana kama nilivyosema kwamba unaona kabisa ni wana weledi wa kutosha, sifa na uzoefu. Kwa hiyo wanakwenda wakiwa wanajua kwamba jukumu la ubunge ni nini na nini wananchi wanategemea kutoka kwao, na katika nafasi zao za ubunge wanaweza kufanyia nini nchi. Kwa hiyo ukitazama kwa haraka haraka, wengi wataenda hata kutatua yale matatizo ambayo tulizoea wakati fulani mpaka rais akifanya ziara ndio wananchi waweze kusema kwamba rais hatuna kitu fulani, kwa sababu kwenye wabunge hawa naamini kama watalewa madaraka na wataenda kufanya yale ambayo mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi ameweza kuwaelekeza, hatutokuwa tena na zile kero ndogo ndogo. Mathalan, unakwenda sehemu unakuta kwamba tatizo ambalo kiongozi tu wa kuchaguliwa na wananchi angeweza kuhamasisha wananchi wakalitatua, lakini wanakaa wanasubiri mpaka rais apite ama kiongozi wa serikali. Kwa hiyo tunaamini hawa kabisa wataenda kuvaa ile nafasi ya uwakilishi na kuwa viongozi wa kuongoza wananchi katika kujiletea maendeleo na kutatua kero zao, kwa sababu wengi unaona wana weledi na wana sifa, na hata katika pia kazi zao binafsi walizofanya unaona zina mafanikio. Mathalan watu kadhaa ambao tumejaribu kuwataja unaona wanachapa kazi vizuri, hata hao ambao tunaona walikuwa wabunge wa kuteuliwa na rais, ambao wengine walikuwa ni mawaziri, wamefanya kazi vizuri kwenye wizara. Kwa hiyo tunaamini ile kasi waliokuwa wanafanya kwenye wizara pia watapeleka kwenye majimbo. Na ukitazama, kwa sababu mbunge nje ya yale majukumu mengine, lakini ni kiunganishi kati ya wananchi na halmashauri, lakini pia ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali kuu kupitia bunge, na ni mtu ambaye unakuta anapeleka matatizo ya wananchi na kwenda kuyasemea bungeni na kutafuta suluhu na kujadiliana na kuishauri serikali. Kwa hiyo ukitazama hao wengi ambao wameteuliwa wana hiyo sifa na wana huo uzoefu. Kwa hiyo ni uteuzi mzuri sana kwa sasa ukitazama, na watakuwa wabunge ambao wanaenda kufanya kazi za kibunge, si wabunge ambao wanaenda kunywa chai bungeni.
Sasa watu wabaki kwamba walioteuliwa wana sifa ya uchapaji kazi na wale ambao wamekosa, kwa sababu yalikuwa yamesemwa sana hapa katikati mengine, kuna watu hawatachaguliwa kabisa hata kama umekuwa umeongoza, na tumeona mfano huo, wapo ambao wameongoza kwa kura nyingi wakachaguliwa ama wakateuliwa, wale ambao wameongoza kwa kura chache sana, na wapo ambao walifuata namba mbili wameteuliwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa vice versa. Kwa hiyo ni kwamba ni wale wengine vitendo vya rushwa viliwaangusha hivyo wale ambao hawajateuliwa.
Ukitazama kwa namna mambo yamekwenda, si wote ambao kuteuliwa walikuwa na vitendo vya rushwa.
Kwa tafsiri hiyo,
Kuna baadhi ambao Walipata ushindi kwa njia zisivyo, maana yake kukiuka kanuni. Lakini kama ambavyo tunajua kwamba waliogombea ni wengi, lakini nafasi ilikuwa moja, na kwa mfumo wao wa Chama cha Mapinduzi naamini kupitia nafasi zao kuna sehemu za watu kuweza kupeleka mawazo na kushirikiana. Kwa hiyo hata wale ambao hawakupata fursa ya kuteuliwa haimaanishi hawana uwezo, isipokuwa ya kwamba nafasi imemwangukia huyu na kwa sababu yawezekana alipata wingi wa kura, lakini hata wao bado katika namna moja wanaweza kusaidia kuweza kuleta maendeleo kwa kushirikiana na mbunge ambaye amepatikana, kwa sababu wale wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, na naamini kama wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi kupitia mifumo yao ya vyama bado wanaweza kushiriki katika njia za kuweza kuleta maendeleo katika jimbo, na hasa kwa sababu naamini viongozi walioteuliwa wataendelea kutoa ushirikiano kwa hao ambao hawakupata fursa kuweza kuteuliwa kwa sasa. Lakini si kana kwamba ya kwamba labda hawana uwezo ama wengine walikiuka kanuni, isipokuwa tu kwa sababu kwa namna ambavyo chama kimetumia vyombo vyake vikaona kwamba kwa sasa na kwa namna ambavyo mambo tunahitaji kwenda hawa wanaweza kufaa,
Na pia saa nyingine inahitajika mtu mmoja, kwa sababu kuna wengine wanakuta wamefungana, lakini inabidi apatikane mtu mmoja.
inabidi apatikane mmoja. Kwa hiyo ukitazama ni jambo ambalo wamejaribu kuliangalia.
Sasa
Lakini jambo lingine kubwa usawa na pia hata kuangalia, kwa sababu unakuta mfano umefungana kura, wewe ni kijana na huyu ni mzee.
busara ndani yake pia vile zimetumika.
Kwa hiyo unakuta unaona kwamba huyu alishatumika kwa nafasi yake, wacha tumpe naye mtu mwingine ili kuendeleza ile kasi na ile nguvu ya kuweza kuleta maendeleo.
CCM imemweka JPM madarakani, lakini JPM naye amerudisha heshima kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Wapo ambao wanatafsiri sasa hivi wana CCM ama wagombea CCM itakuwa mchekea tu, kwa sababu mambo mazuri mengi sana, ahadi nyingi zimetekelezwa. Ni kwamba kazi imeisha kwa wabunge ama wajipange na upinzani kwa tafsiri ya demokrasia Tanzania.
Ukitazama huwezi kusema kazi maisha, na ndio maana hata mwenezi wao pia amesema kwamba hao walioteuliwa watakuwa mstari wa mbele, lakini lazima waungane kupambana, kwa sababu kwa mambo ambayo ameyafanya Rais Magufuli, wananchi sasa wanauelewa mkubwa sana wa kutofautisha kwamba viongozi nafasi yao ni nini hasa katika kutatua kero na kuwaletea wananchi maendeleo, kwamba zile siasa za ulaghai za kusema kwamba fulani anasababisha tatizo zimeondokana, kwa sababu wamejifunza kwamba kumbe kiongozi pia anaweza kuwa chachu ya kuleta maendeleo na kuweza kutatua kero. Kwa hiyo hata wabunge wanaokwenda pia watahojiwa katika nafasi zao za ubunge, watapeleka nini na watasaidia nini kwenye majimbo, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa na weledi mpana wa kuweza kutambua mambo, kwa sababu na wao wanafahamu kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika na serikali kuu, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika na serikali za mitaa, na haya yanategemea zaidi mbunge anatimizaji wajibu wake wa kibunge, hasa katika namna nzima ya kuwakilisha wananchi na kuwasaidia ama kuongoza katika kufanya zile shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo ni swala ambalo watauliza. Kwa hiyo na kikubwa pia, kwa sababu wabunge pia wanakuwa wanakwenda katika kusimamia utekelezaji wa ilani kwenye ngazi za majimbo. Kwa hiyo naamini kama atakuwa anakwenda kwa kusema tu ya kwamba atapita, anaweza asipite.
Shukrani, tuendelee kidogo hapo baadaye. Tukumbushe tena wale ambao wameteuliwa kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, alafu Monduli ni Fredrick Lowassa, jimbo la Dodoma mjini ni Anton Mavunde amerejea tena huyu. Hata Kongwa amerudi tena Job Ndugai, jimbo la Kibakwe George Simbachawene, lakini jimbo la Mvumi Livingstone Lusinde ameteuliwa huyu na CCM kwenda kuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Tumalizie hii taswira sasa ya CCM kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ikoje?
Ukitazama namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimejipanga, unaona kabisa kwamba wamejaribu kuondoa yale mambo ambayo labda yangetia mashaka hasa kwa wagombea, kwa sababu kama wasingelifanya ile jambo la kuteua wagombea sawa sawa na kuhakikisha kwamba kanuni, haki na utaratibu unafuatwa, maana yake wangekuwa na kwenda kwenye uchaguzi wakiwa wamegawanyika. Lakini naamini hata wagombea wengi ambao walishiriki kwenye chaguzi za ndani za Chama cha Mapinduzi wanaweza kuwa wameridhika kabisa na namna ambavyo mchakato umeendeshwa kwa uwazi na taratibu ambazo zimeweza kufanyika na kanuni na hasa pia hata sifa za wagombea. Kwa hiyo unakuta wanaenda wakiwa wamoja na wanaenda wakiwa na sababu ya kwamba sasa tuna mgombea urais ambaye ana sifa na sababu za kuleta maendeleo, lakini pia hata wasaidizi ambao pia tumewaletea ni wanaweza kuendana na kasi na mtazamo na dira ya nchi, kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo wameyatazama, wameangalia ni namna gani ule mtu anaweza kusaidia ama anaelewaje dira ya nchi. Kwa hiyo tunaamini hata wakati fulani ile migawanyiko ama mivutano ambayo ilikuwa inatokea wakati serikali inataka kufanya mambo ambayo yanaendana na vipaumbele vya nchi ama dira ya nchi, lakini mwingine anapinga aidha kwa kutoelewa dira ya nchi inataka nini. Sawa sawa, tunajua kabisa kwamba serikali yetu dira ni kuwa na uchumi wa viwanda, na ili uwe na uchumi wa viwanda unahitaji uwezeshaji wa miundombinu Ikiwemo miundombinu ya nishati, miundombinu ya barabara na pia upatikanaji wa afya na mambo kadha wa kadha, ambayo wakati fulani unakuta kwa ambaye alikuwa elewi kwamba ili uweze kuwa na uchumi wa viwanda unahitaji vitu, alikuwa anaweza kuleta mivutano, lakini kwa sasa tunaamini hilo halitokuwepo kwa sababu wengi walioteuliwa wanafahamu nini kinatakiwa kufanyika, na pia katika zana nzima ya uwajibikaji na kufanya kazi.
Shukrani sana. Shukrani sana Goodluck Ngingo.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.